Ambaye ni rafiki yangu, gavana mchapa kazi ambaye ametuita hapa pamoja na kiongozi wetu mkarabati, injinia mwenyewe Oscar Sudi, wakaniambia nije tusaidie watu ambao waliathiriwa na moto, si ni kweli? Na sisi hatujakuja hapa kipindi, na hatujakuja hapa fujo, na hatujakuja siasa. Tumekuja kusaidia hao watu ambao walipata mkasa wa moto. Ama nyinyi mmekuja fujo? Kuna mtu amekuja fujo? Si mmekuja tusaidiane? Wale watu wamekuja tusaidiane, nionyesheni kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Wale watu wamekuja fujo, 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 bas hakuna mtu ameleta fujo. Fujo tutafanya baadaye huko kwa kona. Ule mtu anataka fujo, tutoe koti, tupatane kwa kona, tumalize fujo huko. Ama ni aje watu wa Soi? Sisi wote tumeungana hapa kwa mwaliko wa gavana wenu, gavana koti moja, mzee wa kazi, mzee ambaye anachapa kazi, tuje tushikiliane na watu wa Soi ambao waliathirika. Na mimi nimekuja huko, nimetoka kwa mlima kuja kuungana na nyinyi, kwa sababu hii nchi ni yetu sisi wote, na mtu wa Nyeri na mtu wa Uasin Gishu na mtu wa Kakamega, sisi wote ni Wakenya na tunafaa kuishi kama Wakenya. Na kiongozi wetu vile anatuonyesha, kiongozi wetu William Samoei Ruto, kwamba sisi tukae kitu moja, hivyo ndivyo tutafuata. Kutoka kule Nyeri kwenda Kakamega kufika hapa Soi, sisi ni kitu moja. Ama mnataka tutengane? Si tuishi kwa amani sisi wote tukiongozwa na kiongozi wetu? Na pia sisi huko Nyeri tuko wengi ambao tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Na nyinyi msidhani ati nyinyi ndio peke yenu mko nyuma yake. Pia sisi tuko nyuma yake sababu ni kiongozi wetu. Msidhani ati yeye ni kiongozi yenu peke yenu. Pia sisi tunakwama na yeye na tunakaa hapo nyuma yake sababu ametuonyesha yeye sio mkabila, sio mwizi, sio mtu wa madharau, sio mtu wa kutusi viongozi, ni kiongozi anayejenga viongozi vijana juu ya kesho yetu. Ama nyinyi mnasema aje watu wa Soi? Sisi tumeamua hii serikali ya William Ruto hatutoki, tunakaa ndani ili pia sisi tupate manufaa ya hii serikali. Kama mlikuwa mnadhani tunatoka, hatutoki, tunakaa ndani na tuko wengi ambao tunakaa kwa hii serikali. Na William Ruto anapiga miaka 10 mpaka 2032. Wale ambao walikuwa nadhani wataleta kalongolongo wasahau. Huyu mwanaume, wale watu wanaungana, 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 watulize boli, mambo bado. Muziki bado, sasa wanaruka na bado gita haijachezwa. Si wagojee tufanye kazi, tujenge barabara, tujenge maji, tuweke stima, alafu siasa ikipigwa tuingie kwa uwanja, ama ni aje? Na hawa wanaume wote wajitayarishe, na hakuna mtu wako na mtoto kwa mgongo. Yule atakuwa na mtoto ataweka chini, tuonane. Lakini kwa sasa hivi tufanye kazi. Na William Ruto anafanya kazi vile Rais Mwai Kibaki marehemu alifanya kazi, bila kelele mingi. Anafanya kazi kuweka barabara, kutengeneza maji, kutengeneza stima. Na Mwai Kibaki alipitia mashida mingi sana akirekebisha uchumi wa nchi hii, na hiyo safari ndio William Ruto anapitia. Na sisi hapa 2027 pia sisi tutakwama na yeye, na tuko wengi ambao tuko nyuma yake. Huyu mbunge wenu ni rafiki yangu, huyu DK, huyu ni rafiki yangu, tunakaa na yeye pale bungeni. Huyu Oscar Sudi ni rafiki yangu, ni kiongozi wa hii nchi. Huyu gavana ni rafiki yangu. Huyu wakati si wa kumobilize watu, huyu ni wakati wa kazi. Tukuje hapa tushindane kwa pesa, ili wale watu ambao walipata mkasa tuwasaidie. Ama mnasema aje? Mashindano ni hapa, tutoe pesa. Wakati wa kumobilize baadaye, wakati wa fujo baadaye. Hii ni wakati wa Mungu awabariki. Nikipita Nyeri niwasalimie, niwaambie mmenituma na salamu. Na nyinyi mkijua, mukae mkijua sisi wote tutakaa hapo nyuma ya William Ruto, sisi wote tufanye kazi, na tunasema William Ruto 10 Express. William Ruto 10, eh?
Bila break.
William Ruto 10, eh? Asanteni sana na Mungu awabariki.